Sasa mojawapo ya kitu ambacho Yesu alisema kwenye kizazi hiki ni kizazi kinachotafuta ishara. Yesu alisema, enyi kizazi kisichoamini kinachotaka ishara, nitachukulia nanyi mpaka lini? Yesu tunakumbuka alilia juu ya kizazi hiki kwamba ni kizazi kinachotaka ishara. Sasa shetani huwa anapita kwa kile unachokihitaji pale pale, kwa kuwa kizazi hiki hakitaki neno, ni kizazi kinachotaka ishara. Sawa, ni kizazi kinachotaka nini? Kinataka ishara. Ukisoma ile kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 9 na wa 10, anasema enyi watoto waasi ambao mnawaambia manabii, tutabirieni maneno laini, semeni maneno yadanganyayo. Ndio kizazi chetu hiki. Umeona? Kwa hiyo ni kizazi, kwa kuwa mnataka ishara, na shetani naye huwa anafanya ishara, lakini zile ishara ni mazingaombwe, ni viini macho, kwa sababu shetani hata uweza kuumba sisimizi hana, sio muumbaji. Yeye anaiga kilichoumbwa na Mungu ili kuwapata watu mioyo yao. Halafu anachofanya sasa, yeye anatengeneza kwenye ulimwengu wa roho kinafanana kama cha Mungu vile. Kama mnavyoona kuna watu majambazi wanatengeneza fedha feki, unaona kabisa ni 10,000 kabisa hii. Kwa hiyo kama mimi nachotaka kufundisha, ujue alama za miujiza bandia na miujiza halisi.